Kwanza utakumbuka mimi, wewe, Mheshimiwa Innocent Bashungwa tulikuwa hapa siku ya Jumamosi, siku ya Alhamisi tarehe 13 Novemba mwaka jana, wakati huo barabara ikiwa haipitiki na wananchi walikuwa wakali sana, na wewe ukawa mkali. Nikakuomba, nikakwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika uongozi kuna siku ya kununiwa na kuna siku ya kushangiliwa. Nikakwambia kwa leo, kwa hali hii ya barabara hii sio siku ya kushangiliwa, ni siku ya kununiwa. Na tuna haki ya wananchi wa Mavurunza na Kimara kwa ujumla na Bonyokwa kutununia. Kwa hiyo wananchi walinuna, lakini nikamwambia kwa mipango iliyopo ya serikali kuna siku watatushangilia. Kweli sio kweli? Kwa katika uongozi kwa kweli kuna siku ya kununiwa, ya kubezwa na hata kutukanwa. Lakini hilo ukiwa kiongozi usijali, maadamu unajua kinachoendelea. Ipo siku wananchi watakushangilia, watafurahi. Kweli au sio kweli? Ndio maana leo mimi na Mheshimiwa Bona tukasema hii leo tuite Kimara Bonyokwa Furaha Day. Ni Furaha Day, sio Furaha Day. Sasa kama leo tunazindua hii barabara na umenuna, wewe una lako jambo, shauri zako. Sisi hatuwezi kukusaidia tena katika hilo. Mungu akubariki tu, hamna namna. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tupo hapa ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi katika kata ya Kimara, wakati wa kampeni za mwaka 2020 tulikuwa tumeahidi kama CCM kufanya mambo 10. Na naomba leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikupe hesabu zake hapa. Jambo la kwanza katika kata hii ilikuwa ni kupigania, kufuatilia na kusimamia ahadi ya ujenzi wa barabara kuu ya Kimara Kinyerezi Kikwete Highway inayounganisha wilaya mbili za Ubungo na Ilala. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya kwanza ya CCM katika kata ya Kimara. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ulipo hapa kushuhudia kuanza kutekelezwa kwa ahadi ya CCM. Na kwa sababu hiyo nina sababu zote za kusema CCM oye. CCM oye! Ahadi ya pili ilikuwa ni kupigania, kufuatilia na kusimamia ujenzi wa barabara ya Darajani milioni 300 ambao ni muhimu sana kwenye huduma za kijamii katika mtaa wa Mavurunza na mtaa wa Golani. Tatu, kuhakikisha upatikanaji wa maji hasa maeneo ambayo yalikuwa bado hayajaunganishwa na mtandao wa maji. Maeneo haya yakiwemo Sadani, Kanisani, Dole kule Kilungule A na kwa Mzee Kilula kule Kilungule B. Milioni ya tatu, Bampya kwa Mtoro, Matonya kwa Mrema Patulipo, vyumba vinane, Kilimahewa kwa Njau, Mnazi Mmoja kwa Abdul Mtambo na kwa Mama Mzungu kule Golani. Lakini tulitaka tuongeze eneo la shule ya msingi Kilungule A ambayo ilikuwa limetolewa na TANESCO. Tukaahidi kukamilisha ujenzi wa kituo cha polisi ambao ulikuwa umetekelezwa, kituo cha polisi cha Mavurunza. Lakini tuliahidi kupigania ujenzi na upatikanaji wa soko katika mitaa ya Mavurunza na Kimara Baruti. Tukaahidi kusimamia ujenzi wa kituo cha basi Kimara Mwisho. Lakini tukaahidi kutafuta eneo la kusimamia ujenzi wa zahanati katika mtaa wa Golani. Watu wa Golani wapo hapa, na sijui kama mzee Gabi yupo. Tulikuwa na eneo pale tulikuwa nalo, ni wataarifu kwamba huyu bwana alikuwa anadai milioni 10, tumeshalipa milioni 7 tayari. Kwa eneo la kujenga zahanati pale Golani tumeshalipata. Lakini la mwisho ilikuwa ni kufuatilia na kusimamia kwa karibu ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo. Na ahadi ya mwisho kama alivyosema Mheshimiwa Bona, kuendelea kuhakikisha kwamba barabara zinapitika katika mitaa midogo yote iliyopo katika kata ya Kimara.
Na ahadi hizo zilikuwepo katika kata zingine. Kwa ndugu mkuu wa mkoa, kama unavyoona utekelezaji wa ilani unaendelea na ahadi zote hizo ambazo nimezitaja hapo zinaendelea kutekelezwa moja baada ya nyingine. Barabara hii ilikuwa ni muhimu sana na tunashukuru kwamba leo imefika hapa. La tatu, kazi ya msingi ya mbunge ni uwakilishi. Wakati mwingine tunajisahau. Mbunge kazi yake ni uwakilishi na kufuatilia kwamba kule wanapokaa bungeni au katika halmashauri kwa upande wa diwani, wanapopanga mipango ya maendeleo, mbunge hakikishe kwamba eneo lake la uwakilishi linakumbukwa. Na ndiyo kazi ambayo nilifanya hapa kuhakikisha kwamba barabara hii mimi na Mheshimiwa Bona ya Kimara Mavuruza Bonyokwa mpaka Kinyerezi iingie kwenye mipango ya serikali. Hiyo ndio ya kutoa ya kwanza. Ndio maana sauti ambayo waliweka hapa ndiyo kazi iliyokuwepo. Na kwenye kushawishi wabunge wana njia nyingi. Yupo anapanda juu ya meza, yupo analia, yupo wengine kazi yao ni kutukana. Lakini mtu mzima ukimtukana sijui, kwa sababu ukweli ni kwamba rasilimali ni chache kuliko mahitaji. Kwa hiyo unahitaji ushawishi, na ndiyo kazi ambayo mimi na Mheshimiwa Bwana tumeifanya, kumshawishi waziri wa ujenzi ili katika mabarabara yake mengi nchi nzima, barabara ya Kimara kwenda Kinyerezi na yenyewe ifanye nini? Ikumbukwe. Na ndicho kilichofanyika. Mheshimiwa waziri wa ujenzi wakati alikuwa anaitwa Profesa Makame Mbarawa, nilivyomlilia pale, tulivyomlilia akakubali barabara hii akaingiza kwenye bajeti. Kuingia kwenye bajeti ni hatua ya kwanza. Inaweza ikaingia katika bajeti ikakaa miaka miwili, mitatu, mitano mpaka 10 bila utekelezaji. Inayofuata ni kuhakikisha kwamba barabara hiyo itengewe bajeti, lakini itangazwe kwa hiyo tulifanya mimi na Mheshimiwa Boni, tuliwafuata hawa wahandisi. Tunafahamu waziri akishamaliza kusoma bajeti, ukweli kinachofuata ni hawa wataalamu. Tuliwafuata tukaenda kwa Engineer Mohamed Besta, mkurugenzi mkuu wa TANROADS, tukamwambia hii barabara Mheshimiwa Waziri ameshaiweka, hela yake vipi? Akasema mheshimiwa, hamna shida, tutaiweka. Mpaka mmekuja? Nikasema ndio, tukiwa mimi na Mheshimiwa Bona. Baada ya hapo akasema nimeshaiweka, sasa hakikisheni katibu mkuu atupe kibali. Tunasubiri kibali cha katibu mkuu tu. Mimi na baba tukafunga safari, tukaenda makao makuu ya Wizara ya Ujenzi, akamwita sikio mkurugenzi wa mabarabara yote, ndio huyo hapa Engineer Mtei. Mtei yupo hapa. Akamwambia hebu hakikisha hawa wabunge wanasumbua sana, hakikisha hii barabara inaingia na uitengee fedha. Kweli bwana Mtei, sio kweli? Akaitengea fedha. Kwa swala la mbunge, hizi ndio kazi za mbunge, unafuatilia hatua kwa hatua. Unajua wananchi wako wanalia, wamenuna, lakini fuatilia, ipo siku watafurahi. Kwa nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Bona Kamoli kwa sababu kwenye jambo hili kwa kweli tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Na niwaambie wananchi wa Segerea, wakati mwingine huwezi kujisemea, inabidi uwasemee wengine. Kama mnatafuta mbunge kwa kazi hizo ambazo nimezisema, kwa maana ya mwakilishi anayetoa sauti ya wananchi, anayefuatilia mambo yenu, Segerea mna mbunge anaitwa Bona Kamoli. Wala hakuna sababu ya kubabaika hata kidogo. Muda ukiisha, utakapokuja mpeni mama huyu, dada huyu anajua kufuatilia. Aliniambia mimi mwenyewe akasema, Mheshimiwa mbunge, wewe ni mpya hapa, una miaka 3. Kuongea bungeni haitoshi kakangu, twende. Ndio tukashikana mkono kwa mkono, tukaenda kwa CEO wa TANROADS, tukaenda kwa katibu mkuu. Baada hapo akaniambia sasa, baada ya hapo tuendelee na wanasiasa. Anafahamu maana ya ubunge nini, mpigeni makofi mengi sana. Lakini nitumie nafasi hii kwamba katika Kimara hii Sio barabara hii tu, nimewaambia tuliahidi barabara ya milioni ya 300 na yenyewe tuliahidi ijengwe kwa kiwango cha lami. Nataka niwape taarifa kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Bonnah Kamoli, sisi jimbo la Ubungo katika habari ya barabara za DMDP tumepata kilomita 25.2 zitaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Na bahati nzuri kwa sababu ya changamoto zake, katika hizi kilomita 25.2, kilomita 10 zipo kata ya Kimara, karibu nusu. Naomba nizitaje. Tunayo barabara ya Suka kwenda mpaka Golani kule kilomita 6.23, Suka oye. Tunayo barabara ya Milenia ya 3 kilomita 3.22 na barabara ya Milenia ya 3 Mringo kilomita 1.39, jumla kilomita 10.84. Kwa wana Kimara mmepata upendeleo wa pekee kwa maana ya barabara, na zile zinaenda kuzishughulikia za Kimara Baruti huko 770 kwa bajeti kawaida ya serikali. Lakini kwa sababu najua nimewaalika viongozi wangu wa chama kutoka kata zingine hapa, ni wenyewe niwaambie. Kwa mfano kata ya Sinza mna kilomita 5.9, barabara ya Posa Matembe, Shehe Bofu Msikitini, Sinza KKT. No, hawa ni wa Makurumla. Sinza KKT, Segesera, Lion Road, ile barabara korofi kabisa, Juma Ikangaa, Mbegani na Mnani, Chimwaga, Shule Road mpaka Mikindani. Barabara hii zote zinaenda kuwekwa lami kwa DMDP, watu wa Sinza kwa wajanja. Kwa Sinza ile kuanzia mwezi wa 4 mpaka kuelekea Disemba mwaka huu itapigwa lami, itakuwa inang'ara. Sasa huko Sinza ukimnyima kura Raphael Awino, si ule mbaya tu. Kwa makuburi barabara ile korofi sana ya Makoka ya miaka mingi inaenda kupigwa lami kilomita 4. Makurumla ukiacha habari za Mchina, Shebofu huko mnaenda kupata kilomita 1. Msikitini kilomita 0.37. Ukienda Manzese Tip Top Madizini kilomita 1.27. Huko Mabibo Binti Kayenga wanalalamika sana barabara ya Binti Kayenga kwa muda mrefu. Binti Kayenga oye, kilomita 1.27 inaenda kupigwa lami hiyo. Kwa kimsingi kila kata tuna barabara za DMDP. Na kama alivyosema Mheshimiwa Bona, zinatangazwa, tunatarajia zianze mwezi wa 4. Kwa mpaka Disemba mwezi wa 3 mwaka kesho hii kazi imeisha. Tunafanya kampeni tukipita kwenye barabara za lami. Kwa hiyo tuliahidi, tunatekeleza na kazi inaendelea kwa kasi kubwa. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uniruhusu nitoe shukrani za pekee. Kwanza kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yote haya ambayo tunayafanya hatimaye yeye ndiyo mruhusuji na muidhinishaji mkuu. Na kuna watu hapa tukiwaambia Samia kaleta hiki wananuna. Sikiliza, kila serikali ina mwenye serikali. Kwa sasa mwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio ilivyo duniani kote huko. Ndio maana ukienda Marekani wanasema serikali ya Joe Biden. Wanamwambia Biden kaleta hiki, Biden kasababisha vita. Ukienda Uingereza wanamzungumzia serikali ya Malikia wakati huo. Sasa serikali ya Mfalme Charles. Ukienda Kenya wanazungumzia serikali ya Ruto. Ndivyo ilivyo duniani kote, serikali ina mwenyewe, na akifanya vizuri mwenye serikali lazima afanye nini? Asifiwe. Samia oye! Sasa wewe ukinuna ukicheka, mimi siwezi kukusaidia chochote na kueleza ukweli tu basi. CCM oye! Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa aliyekuwa waziri wetu wa ujenzi. Kwa kweli baada ya pale Baada ya ile clip ambayo mmeisikia, Mtei ni shahidi yangu, aliwaita wataalamu wake akawaambia kwa hivi alivyosema profesa, kwa kweli na hao watu kila siku na bona wakisimama hili barabara, kwa kweli mwaka huu hatuna namna, hii barabara hebu iwekeni kwenye budget na kama inawezekana mtafute fungu la dharura. Nakumbuka Bwana Mtei. Kwa hiyo namshukuru sana kusikia kilio chetu, lakini mshukuru sana mdogo wangu Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa kuendeleza, kwa sababu sisi mawaziri tuna mambo, unaweza ukaingia kwenye wizara ukajifanya kuanza upya na yale yaliyokuwepo, ukasema hiyo hapana, hiyo barabara sio kipaumbele, iondoeni. Lakini Mheshimiwa Bashungwa barabara hii ameikuta, ameiacha na ameipa msukumo mpya kabisa. Namshukuru sana kwa jitihada zake. Tumshukuru sana Engineer Aisha Amur, katibu mkuu wetu. Tumuombe sasa katibu mkuu, barabara inaanza leo, salamu kupitia kwa Engineer Mtei, hii barabara itenge fedha ili huyu bwana mkandarasi akimaliza tu mambo yake ya si mnaita nini hayo ya kumobilize, advance payment ilipwe ili barabara hii ikianza isisimame.